Ushindi wa kwanza ukiwa katika uwanja wako wa nyumbani. Juzi kwenye press uliweza kutuambia tutaweza kuliona pira nyuki, pira asali. Kwako wewe ushindi huu unafaa kiasi gani na ushindi wako?
Ni furaha, ni furaha kwa wana Tabora, ni furaha kwa mashabiki wa Tabora. Imekuwa ni historia kama mnavyojua, ni karibu miaka 10 iliyopita hawajaiona soka au burudani katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi. Mimi niliwaambia kwamba Prison hatatoka salama katika uwanja wetu pendwa, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na wameambulia manundu matatu. Sisi tulikuwa tunataka tuwape matano tu, lakini bahati ilikuwa yao, wakapata manundu matatu tu katika mchezo huu ambao ulikuwa mgumu kwao, lakini kwetu sisi ulikuwa mchezo rahisi sana. Kama mlivyoona, vijana walijituma, vijana walionyesha uwezo, na ninawaambia kwamba Coastal Union tunakuja huko Tanga, tunakuja na tutawaonyesha, tunakuja kuwalambisha asali, wawe tayari kupokea asali kutoka Tabora.
Mchezo unaofuata unacheza dhidi ya Coastal Union ukiwa katika uwanja wa ugenini. Pengine una lipi la kuambia mashabiki wa Tabora, wanyuki wa Tabora kuelekea mchezo huu?
Nawaambia kwamba kasi itaendelea ile ile kuwapa burudani. Sisi ndio tuko kwa ajili yao na tutaendelea kuwapa burudani. Kila mechi, kila mechi tunajiandaa, kila mechi tuko tofauti, tunabadilisha mchezo kila siku. Mwalimu Golani anajitahidi kubadilisha mbinu, anajitahidi kubadilisha wachezaji wake kila siku, na natumai sisi nafasi 4 za juu zile zitatuhusu.
Asante, nikushukuru.
Asante sana.